Stendi kuu ya mabasi Geita, Mageitani. Huu ndo mkoa pekee ulionitesa kuliko mkoa mwingine wote. Toka nifike Geita mimi kaza kuangalia chini tu. Naweza nikakumbana na dhahabu na shughuli yenyewe, kazi yenyewe nikaacha. Kwa hiyo toka nifike Geita mimi natazama chini tu. Na sia Geita dhahabu ni nyingi sana. Kwa hiyo sijawahi kutembea huku naangalia juu. Sikiliza. Ili tukio limenikera kuliko matukio yote.
Derek Musa ana kazi huku na Yacouba Songne ameingia nao kwenye boksi, Yacouba anaichinja ndani, nafasi ile kwa Yanga. Goli lake la kwanza ndani ya Yanga, goli lake la kwanza kwenye ligi kuu, akionyesha pia kuna jambo ameshalifanya baada ya kuja Tanzania. Kuna mtu tayari huko nyumbani, Jesus Dukapele Moloko. Bila shaka anauliza wapinzani ndenge nini?
Angalia huyu Derick anamwacha Yacouba anaingia ndani mpaka anasababisha goli linafunga. Wakati Derick anatakiwa amalize, Derick anatakiwa amalize mapema. Yacouba professional jua, watu wametoka nje ya nchi yao. Kamchukua kaingia ndani kanakota majanga. Hata nile mshikaki. Nenda kwa Derick kuzungumza na bwana Derick. Bwana nyama ya ng'ombe.
Unasema hata yangu unasema Yanga na Geita.
Sio nani? Sio. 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 Jambo la kwanza, Geita hakuna nyumba ya nyasi, sijaiona. Katika mikoa yote Tanzania, sehemu ambapo siona nyumba ya nyasi ni Geita. Sasa sijui ziko huko mbali, nitamuuliza mwenyeji wangu Esther anieleweshe. Lakini nimetafuta nyumba ya matope, yani nyumba ya udongo na nyumba ya nyasi, Geita hakuna. Geita kuna hela. Yeah. Ndio maana hata mimi nikitembea na angalia chini naweza kukutana na dhahabu bure. Maisha yakanitoka. Fullback ya mpira Derick, niambie. Mabeki wengi wauni.
Mm.
Yaani katika mpira
Eh.
sehemu ambapo kuna wauni wengi ni mabeki.
Sawa.
Tofauti na huko midfield sijui ma striker nini.
Mm.
Wana vitendo vingi sana vya ajabu ajabu.
Mm.
Kumtemea mate mchezaji, kumpa maneno machafu, najua ndani mnaongea sana.
Eh.
Hayo matukio mimi na 100% kama beki lazima uyafanye. Unakutana na mtu msumbufu muda wote yuko kwako, bila kumpunguza kasi haiwezekaniki.
Eh.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Why mnakuwa mnafanya vitendo vya kihuni sana uwanjani?
Hiyo ni kutegemeana na jinsi mchezo jinsi ulivyo, kwa sababu mchezo unaweza kuwa ni mchezo una amani, lakini mchezo mwingine itabidi mfanyiene hivyo, na adui anaweza kuwa anaenda kufanyia hivyo. Kwa hiyo unakuwa
We ni mtu wa wapi? Yaani umetokea wapi?
umetokea Musoma Mara, mkoa wa Mara huko.
Mara.
Mara, Mara imara nimetokea huko.
Ukishasikia mtu katokea Mara tu, utakiwi kuongeongea sana. Kwa hiyo unaweza wewe ukaamua ukakiwasha hapa, mtu akukugusa hakuna. Na ndio mko hivyo watu wa Mara wapole wapole wapole, lakini mtu akiakanyaga ndo anajua nini maana. Sasa unaingia mkoa wa Tarime ndo maana yake, sababu mikoa yote karibu, yote ni wa karibu, lakini Tarime nashangaa sijui kwa nini imeandika sasa unaingia Tarime.
Mm. Eh. Uwe. Na pale kuna kibao
Yaani wanakufahamisha kabisa
kimeandikwa sasa unaingia Mara.
sasa unaingia Mara.
Unaingia Mara, sio karibu Mara.
Kwa nini wameamua kutufahamisha kabisa kwamba sasa unaingia Mara? Kwa nini kwingine karibu Mwanza, karibu mkoa sijui wa Singida, kwa nini huku sasa unaingia Mara? Wananikumbusha kitu gani? Kuna nini?
Kwa sababu ya tabia za watu wa kule. Sasa kama sehemu za Tarime huko Sirari, Mgumu huko.
Wewe umezaliwa kule, umekulia kule.
Nimekulia kule.
Huwezi kukosa tukio lolote la mtu kamchinja mtu au mtu kampiga panga ambalo aidha jirani au labda skuli au vipi vipi. Una tukio lolote ambalo mtu kamtia mtu panga na wewe unaona kwa macho yako?
Nishashuhudia.
Ha?
Nishashuhudia mtu mwingine anachinjwa, unamuona anakufa.
Anachinjwa?
Sasa mtu amekamatwa ni mwizi, ameletwa sehemu kama tuseme kama center yani.
Ha.
Kuna watu wanafanya biashara biashara, akachinjwa hapo mbele ya watu. Watu mnamuona kwa fulani kachinjwa.
Ulikula nyama usiku wake au? Sasa binadamu ana mimi kwenye simu tu kuangalia siwezi. Sio kuona kwenye simu siwezi.
Kwa nini? Kwa nini usiweze? Unaangalia.
Kuna watu wanataka kujua, hakuna jinsi, lazima tu nikuulize, maana nimetumwa na wananchi vile vile, itabidi unielezee kidogo mechi ya Yanga na Geita. Ulicheza vizuri, mimi mtu wa mpira, ulicheza vizuri, lakini kuna mistake kama mbili tatu.
Sawa.
Mistake ya kwanza hii hapa, hebu tuiangalie.
Derick Musa ana kazi huku na Yacouba Songne ameingia nao kwenye boksi, Yacouba anachinja ndani, nafasi ile kwa Yanga. Goli lake la kwanza ndani ya Yanga, goli lake la kwanza kwenye ligi kuu, akionyesha pia kuna jambo ameshalifanya baada ya kuja Tanzania. Kuna mtu tayari huko nyumbani, Jesus Ducapel Moloko. Bila shaka anauliza wapinzani, ndenge nini, juu ya nini? Yanga wakitangulia uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yacouba Songne alipambana ile akamwacha Derick Musa, akaiweka njiani, ikakumbana na Kipanga, na kwa spidi ile ya Kipanga akausokomeza nyavuni. Abubakar Komeni alikuwa tayari amechelewa kufika, akaonesha kwamba pamoja na mpira kuna jambo pia huko.
Huyu bwana kwa nini hujamalizana naye hapa mapema? Yaani huyu Yacouba kwa nini msimalizane hapa? Kwanza ulikuwa kwenye kukimbia ulikuwa kama mbele yake. Sawa eh? Ili kwanza sasa kupita spidi, na sisi mpira hatujui, sisi mashabiki mpira hatujuagi. Unaweza ukaelezea kitaalamu ikawa ni tofauti. Sawa eh?
Sawa.
Mimi sijua mpira pale, mpira nilikuwa nautoa nje uwe wa kurusha. Lakini sijui ulikosea timing gani pale mpaka yule Yacouba akakuchukua akakuzidi spidi, yakaenda kutokea majanga. Na ndugu yangu naye Amos na yeye baada ya kukaa na yule nani Amos naye kadumbukia huku ndani. Point yangu iko hivi, mpira huu nafikiri yaani hamjatofautiana sana na hao ma professional.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Nafikiri kuna utofauti mdogo sana. Sasa hebu niambie ilikuwaje huyu bwana Yacouba usimalizane naye asubuhi ukasubiria jioni?
Yaani
Hilo sio tukimpira mpira hiki sikijiwe eh.
ule mpira ule, unaona? Yaani ule mpira ule ulivyopigwa kwenye njia. Si Yakubu aligeuka akaukimbiza ule mpira.
Ndio.
Na mimi nikatoka nilikuwa tunamkimbiza. Sasa kilichotokea pale, yeye ndo aliwahi kuumiliki ule mpira kabla yangu.
Okay, alishauficha tayari.
Yaani kitendo kilichotokea kwa sababu si aligeuka mpira,
Na ndio ametani, alitani eh.
mpira ukawa hapa. Sasa mimi si nikaja, mimi lengo langu nitaka nifunge ile njia. Kumbe ninapokuja
Kumbe lengo lako ulikuwa utoe nje.
ilifikia nifunge njia ya mpira asipite ile eneo. Unaona?
Okay.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa ameshaumiliki pale, ilikuwa inatakiwa nije nizibe huku ili mpira usiende huku arudishe back pass. Tuanze kukumaki upya. Sasa kile kitendo cha kufika mimi pale nimemvuka ile naenda kusimama sasa nizibe njia, ndio yeye kitendo aliondoka.
Naye ndo akatumia nafasi hiyo hiyo hapo hapo. Yaani
Ina maana alicheza na akili yangu mimi, kitendo nilichokifanya naenda akafanya hatua hapo hapo. Kitendo cha haraka yani. Kwa hiyo nikajikuta mimi nimekuwa nyuma, yeye amekuwa mbele, ameshaiforce box.
bana, maelezo yake umeyasikia. Mimi nimemuelewa. Pamoja amejibu huko, oh, kwa nini asiutoe? Kumbe mtu mpira alishauficha. Hebu kwanza tuangalie ile tukio kwanza la mwanangu Derick alilozungumzia. Angalia huku juu anapotoka naye, lakini ukiangalia ni kweli mpira kama kauficha hivi. Bana, nataka ulielezee ili tukio, ulielezee na wewe. Unalikumbuka ile tukio?
Angeweza kutoa ule mpira nje, ilikuwa inawezekana. Sema tu kwa sababu mambo ya mpira, unajua unaweza kuwa na mawazo haya.
Maelezo yake mimi nataka maelezo yake umemuelewa alivyoeleza.
Maelezo yake nimemuelewa.
Wewe ulikuwa na kadi tayari?
Ilikuwa na kadi ya njano.
Ulikuwa na kadi ya njano?
Yaani ile tukio linafanyika una kadi ya njano tayari. Ana haki. Kwa sababu gani? Angesema pale amchukue yule, kwa sababu ingekuwa hana kadi mfano ya njano angeweza kumchukua.
First time unajua mara ya kwanza unasikia?
Sasa
Mara ya kwanza yani. Mara ya kwanza kabisa wakati huyu yuko mbele alikuwa anaweza akatoa tu mpira ule. Mara ya kwanza
Mpira ulikuwa ndani ya himaya yake.
wanakimbizana, lakini yeye alikuwa anaweza kulala tu hapo akafanya nini? Akautoa ule mpira nje. Sasa watu kama labda alikuwa anaogopa kwamba angemgonga ikawa kadi, akatoa kadi nyekundu.
Alikuwa anapewa umeme nyekundu.
Umeona? Lakini alikuwa anaweza kufanya nini?
Kawaida mimi ninavyojua wachezaji hawa akisema kadi ya njano hasa mabeki wanakuwa wako makini sana, yani ufanisi wake wa utendaji unapungua. Lakini angekuwa hana kadi, mimi nina imani lolote pale lingefanyika. Je, baada yule bwana katokea huku kwako ndio kusababisha madhara, ukiwa kama binadamu ulijisikiaje? Ulihisi kwamba majanga yameanzia kwako au baada ya mechi kwisha ndio kuja kuambiwa na watu? Waga mnafeel hiyo ya wachezaji kwamba mimi ndo nimetoa majanga, yani
Huwa tunaifeel ni kweli kabisa. Unaweza kukaa mwenyewe hata ndani ukajua una raha kwa sababu unaona kama chanzo mimi ndo nimekileta afu tumepoteza mchezo.
una raha.
Lazima ikuumize. Lazima ikuumize kichwani kwa sababu unaona tumetoka bila matokeo. Afu tunaondoka afu tatizo limeanzia kwangu. Lazima ikuumize. Huwezi ukachukulia poa tu ukaenda basi. Sasa utakuwa sio mpira, utakuwa una uchungu na timu yako.
Ligi kuu umekuja ligi kuu, timu yako kwanza ni biashara.
Ndio.
Ni biashara. Na wewe mtoto pale pale Musoma. Ulifikaje kucheza biashara? Yaani sema ulikupo kitaa kwanza? Ulikupo kitaa, sio timu za kitaa. Baadaye ndo
Nilikuwa nacheza Polisi Mara, ile timu ilikuwepo Polisi Mara.
Polisi Mara.
Nimetoka Kigere FC nimeenda Polisi Mara, nimecheza Polisi Mara, Polisi ikauzwa. Ndio biashara ikanunua hiyo timu daraja la kwanza. Ndio nikaenda kusajili nikacheza daraja la kwanza tukapandisha timu.
Una ufahari wa mpira, yani una kitu cha thamani ambacho kimesababishwa na mpira.
Ndio.
Usitaje.
Siwezi kutaja
Maana kwenu Mara huko mimi sipaelewelewi.
Siwezi kutaja, nakubali tu ndio basi, lakini siwezi kusema.
Usije. Lakini kipo kitu ambacho yani kwa ajili ya mpira.
Ndio kipo.
Kwa hiyo mpira unakupa faida.
Ndio.
Bwana mkubwa, kwenye benchi pale mkikaaga, kwa nini refa akizingua mfano, sheria hamruhusu kusimama wote?
Ya, kweli.
Kama vile mchezaji akifunga goli anatakiwa kuvua jezi, lakini mchezaji akifunga goli anavua jezi. Hamtakiwi kusimama wote,
Akiwa na nguo ya ndani anavua. Ya.
ndio, lakini kuna wengine wanavua na kuvua na kadi njano, lakini taarifa anazo.
Anayo ndio.
Pale hamtakiwi kusimama wote, sawa? Kwa nini mnasimamaga wote?
Wakati mwingine unajua na tension ya mechi yani, au vipi unajikuta wote mmesimama.
Tension ya mechi maana yake nini? Sikuelewi. Yaani mechi kubwa au
Yaani mechi inakuwa tayari mmeshaanza yani pale kwenye benchi yani mnakuwa labda mmepaniki, umeona?
na vile mnavyosimamaga kulaumu, mnahisi refa anaweza kubadilisha maamuzi kwa nyinyi mnavyosimama vile, au mnahisi ina msaada wote ile mnayofanya?
Mara nyingi huwa hatulaumu yani. Maana huwezi kumlaumu refa, akishatoa maamuzi tayari ameshakuwa maamuzi. Huwezi kubadilisha.
Kwa nini waga mnasimama mnafanya mnalalamika?
Kulalamika hata wewe ungekuwa pale kwenye benchi ungelalamika vile vile yani. Kama kitu ambacho
Sasa nalalamika vipi katika kitu chenye hakina msaada?
kama unalalamika ili kufanya hata kama litatokea tukio lingine kama lile, labda kwa bahati mbaya ya refa, ili asirudie tena ndio maana ya kusimama vile.
Nguo ya ndani. Nguo ya ndani.
Yeah.
Ashakum matusi chupi. Kuna haja kwa nini watu wanapoenda kununua nguo ya ndani wanaulizia rangi? Yaani nipe rangi nyekundu au nipe rangi ya kijani, au Unavaa ndani rangi ya nini? Kwa nini mtu asiende akamwambia tu naomba nguo ya ndani? Kwa hiyo ukipewa nyekundu, nyeusi, kijani, si unavaa ndani?
Sasa unaweza ukachukua mfano nguo nyeupe.
Tuondoe nyeupe, sisi wachafu hatuiwezi.
Na mimi ndo nilikuwa nakuja huko kwenye uchafu yani. Unachagua rangi kwa sababu ya
Lakini mtu anasema kabisa, mimi nataka kijani. Nataka nyeusi hapa. Mimi nataka nyekundu. Mimi nataka ya pink. Kwa nini watu wanachagua rangi wakati unavaa ndani?
unavaa ndani ile rangi kwa sababu labda wewe mwenyewe ndio unaipenda, ndio maana umeamua kuchagua rangi ile.
Sasa unaipenda kwa
Kwa sababu wewe unaipenda wewe, sio kumfurahisha mtu mwingine. Unajifurahisha wewe mwenyewe kwa rangi ile ambayo unaitaka wewe yani. Sio kwamba nakufurahisha wewe kwa ile rangi, najifurahisha mimi mwenyewe kwa ile rangi ninayoitaka.
Kwa hiyo nguo ya ndani tunachagua rangi kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe.
Japokuwa ni ya ndani, lakini mimi sitaki wewe uione. Wewe mwenyewe rangi unaipenda wewe yani.
Pamoja na mimi mwenyewe nikivaa sioni rangi yake.
Uione, lakini wewe hii rangi ndio naipenda hii. Au sio?
Wewe vipi kuhusu na vitu vyeupe vyeupe? Yaani una jinzi nyeupe huwezi kuwa nayo kwa sababu najua itakuwa inachafuka sana. Shati jeupe unalo?
Shati jeupe mimi sina.
Huna asili hiyo.
Yaani sina asili ya rangi nyeupe. Ya, sipendi shati jeupe. Nimevaa tu kwa sababu ni sare ya timu yani, au vipi? Ni sare ya timu ndio maana unajua kuna kitu kingine ukavaa, si ndivyo? Kwa sababu ya ulazima wa pale ulipo yani.
Ndio.
Lakini sio kwamba unaipenda ile.
Mke ni ndugu.
Mke sio ndugu.
Mke ni nani sasa?
Watoto ndio ndugu.
Mke anakuwa ni nani sasa?
Rafiki.
Mshikaji. Kwa hiyo anaweza akakufanya chochote, sio maana yake.
Huo ndio kweli.
Wewe na mkeo mmejenga nyumba.
Ndio.
Sawa? Lakini mnapokuja kutengana, wife anaenda mahakamani kudai haki yake. Lakini mna watoto. Mke anakuwa yuko sahihi.
Tuna watoto. Kama tuna watoto mke anakuwa yupo sahihi. Kwa sababu ile mali si ya watoto.
Mke afanye kazi, ninayefanya kazi ni mimi. Nimenunua kiwanja mimi. Nimejenga mimi. Lakini mke naye yumo kwenye nyumba.
Yumo ndio.
Yaani mke wangu ndiye anayefanya kazi. Mimi mume sifanyi kazi. Mke wangu kanunua kiwanja, kajenga yeye. Mimi kazi yangu tu kuwapipia mafundi nini, uchao uchao ule basi. Lakini kwenye nyumba na mimi nimo.
Yumo ndio.
Hii hakuna mtu mmoja hapa ananyonywa. Yaani kwenye nyumba na mimi nimo.
Sasa unanyonya vipi?
Yaani nyumba yetu.
Unanyonya vipi? Kuna vitu ambavyo hata kama mwanamke anafanya kazi, na kuna vitu ambavyo vitakuwa ni vidogo vidogo japo sio vikubwa, na utakuwa unavifanya kwa ajili ya familia ile yani. Kwa sababu si mpo pamoja.
We mtu wa wapi?
Mtu wa Kigoma.
Wapi?
Kigoma, KG, K people.
Basi amshuki. Amshuki. Hali kisha kuwa mbaya Geita. Mea, ushauri wa bure huu. Ni mtu wa mpira. Hali kisha kuwa mbaya. Raundi ya pili sasa hiyo. Kila mtu anatetea roho yake kubaki. Huyu bwana unakaa naye private mnazungumza kuhusu Kigoma. Si ndio mafundi wanaobaki Kigoma? Kuna mkoa mwingine kuna mafundi. Mafundi nafikiri wapo Kigoma na Pemba. Kwingine huko sasa hivi watu mambo ya kawaida tu tena.
Mafundi wa nini? Mafundi wa nini?
Au mafundi ujenzi. Mafundi ujenzi. Bwana Derick,
Naam, naam.
mimi binafsi nilimind yule bwana kuchukua kitu mambo ya mpira, na sisi mashabiki tunapenda sana mpira, lakini mwanangu mpira unacheza vizuri sana. Unacheza vizuri sana, sema sisi Watanzania ubongo wetu Una matatizo. Tunaamini kwamba kizuri kipo Simba, Yanga na Azam. Tunaamini hilo.
Mm.
Ila mimi niko tofauti. Mimi naamini kizuri kipo Mtibwa, kipo Biashara, kipo Geita, ndo kizuri kipo.
Mm.
Sababu huku mpira unapigika kweli uhalisia. Kule mambo mengi. Mambo mengi sana kule.
Eh.
Kwa hiyo mimi binafsi nakukubali.
Sawa sawa.
Mimi sifanyagi kipindi na mtu ambaye simkubali.
Mm.
Nimekuangalia fubaka yako, fubaka ya maana tu. Unamwaga sana maji muda wote upo kwangu, muda wote upo ugenini.
Mm.
Muda wote upo ugenini. Katika mafurubeki wawili unaowapenda Tanzania, nani na nani?
Mafulbeki wawili wa kulia.
Unaowakubali. Maana neno kupenda nalo ni maana yake ni nyingine. Unaowakubali.
Mimi nakubali mafulbeki wale wa Simba wote wawili.
Kulia huku kwako, kulia huku.
Eh,
Huku sio sana napo.
kushoto namkubali Shabalani, watatu nimemuongeza. Alafu kuna fullback mwingine yuko Biashara wa kushoto.
Biashara.
Eh, fullback wa kushoto.
Ana njaa sana. Unajua unavyosema, unajua Watanzania watakuwa wanamfuatilia wewe fullback kwa biashara unajua.
Eh, yuko vizuri.
Usiongee kwa sababu mwanao
Sio mwanangu, nasema ukweli. Si unaona hata mwenyewe anafanya kazi zake.
wa biashara na mwingine
Mwingine namkubali yupo hapa hapa tuko naye wa kulia.
hao watu.
Eh.
Na mwenyewe nitawafuatilia. Lakini masuala kukalili vizuri vizuri vinapatikana sehemu fulani hivi
Yupo Mwaibini. Jonathan Mwaibini.
inakuwa sio sawa. Ushaikuwa wa kwanza darasani kwenye maisha yako yote?
Sijawahi kuwa wa kwanza.
Hujawahi?
Eh.
Hujawahi kuwa wa kwanza
Sijawahi.
kwenye top 10?
Nishawahi. Top 10 ilishakaa sana hiyo nafasi.
Unahisi kwamba kwa kuwa hujawahi kuwa wa kwanza ulikuwa huna akili?
Hapana.
Yaani mtu akiwa sio wa kwanza au yule mtu wa mwisho darasani tunamhitaji ni kwamba ana akili au lugha gani inatakiwa itumike?
Mm. Mm. Yaani pale lugha inayotumika sio kwamba hana akili, anakuwa amezidiwa na wenzake max.
Yaani unamsemaje?
Kwa sababu
Sio muelewa au?
ni muelewa, kwa sababu unaweza kukuta darasa lina watu 50. Karibia watu kama tuko 45 darasani. Watu 44 kila mtu ana max 70, mwingine ana 60, mwingine ana 50, alafu mimi na 49.
Wewe umeishia form ngapi?
Mimi nimeishia form 4.
Form 4.
Eh.
Kwa hiyo kipeo cha pili ushawahi kukisoma shuleni?
Chuo cha pili. Hiyo ni primary.
Hivi kipeo cha pili ni darasa la ngapi hivi? Ni primary au sekondari?
Hiyo primary.
Ha?
Primary ndio kuna mambo ya vipeuo haya.
Hiyo kipeo cha pili au ile cross multiplication, sijui zile hesabu zile, kwenye maisha ya kawaida kipeo cha pili kinakusaidia nini?
Mm.
Ushaikuta dukani labda kununua kitu kamwambia bana, naomba change yangu naomba change yangu kwa kipeo cha pili.
Hamna. Huwezi.
Kwa hiyo wewe unahisi kipeo cha pili hakina msaada wowote? Na kama hakina, kwa nini tunafundishwa?
Yaani kile mimi naona kina msaada cha kupata upate mwangaza fulani. Unaona? Yaani kama
Maanake kwenye maisha ya kawaida mimi naona kama vile jumlisha na kutoa tu. Naomba change yangu.
mm.
Bana, nipe hela yangu. Jumlisha na kutoa.
Mm.
Na kugawanya nafikiri bana, tumepewa shilingi 10,000 kwa watu watatu. Inatakiwa igawanywe.
Sijawahi. Mm.
Kipeuo cha pili kwenye maisha yangu sijawahi kukutana nacho.
Ni kweli hakipo.
Au zile cross multiplication, kuna hesabu nyingi tu.
Ni kweli hamna. Katika maisha ya mtaani hamna hicho kitu.
Bana, hii ni Soka Kijiweni, niko na fullback Derick hapa, fullback wa mpira. Mwanangu amenielezea kabisa kwa nini yule bwana amemwacha kule juu kamtumbukiza mpaka kwenye shimo. Kwanza alikuwa na kadi, alikuwa anaogopa kumgusa, na mistake ya kwanza ilikuwa mwanzo pale utoe mpira nje, lakini nakuwekea ile tukio mara tatu uliangalie, alafu chukua maneno ya Derick yajumlishe hapo.
Derick Musa ana kazi huku na Yacouba Songne ameingia nao kwenye boksi, Yacouba anachinja ndani, nafasi ile kwa Yanga. Goli lake la kwanza ndani ya Yanga, goli lake la kwanza kwenye ligi kuu, akionyesha pia kuna jambo ameshalifanya baada ya kuja Tanzania. Kuna mtu tayari huko nyumbani, Jesus Ducapel Moloko. Bila shaka anauliza Wapinzani ndenge nini juu ya nini? Yanga wakitangulia uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yacouba Songne alipambana ile akamwacha Derick Musa, akaiweka njiani, ikakumbana na Kipanga, na kwa spidi ile ya Kipanga akausokomeza nyavuni. Abubakari Komeni alikuwa tayari amechelewa kufika, akaonesha kwamba pamoja na mpira kuna jambo pia huko.